Chukua microphone. Bana, vumilia basi ndugu yangu. Nimeshaiona hii hapa. Poa poa mwanangu. Nikujibu eh? Poa. Haya, wafanyakazi wa madini nimeshaona. Sawa, wa Tanzanite. Ni Tanzanite eh? Tanzanite Mining. Nimeshaona na kiongozi wetu ameshatuhakikisha. Haya, sawa. Anaelezea hapo ashapigwa na kufuri huko. Watu hawana hata chakula. Sawa kakae basi tumalize hii. Hapa tumeshamuuliza kamishina msaidizi. Katuambia kesi ya bibi eneo lake lilichukuliwa, limejengwa shule na maeneo yaliyozunguka kwenye hilo eneo yameuzwa kwa watu wengine, wakati yeye mwenye mali hajapata hata siku ya mita moja. Unarudi lini Monduli?
Mheshimiwa, narudi leo.
Na eneo lake la Mto wa Mbu.
Ni Mto wa Mbu, kijiji cha Migungani B.
Unaenda kukaa nao lini na wale serikali ya kijiji?
Niahidi nitakaa nao siku ya Jumatano mheshimiwa.
Aya, fanya hivi.
Ndio.
Mkuu wa wilaya Monduli yupo? Okay. Fanya hivi. Nenda kwa mkuu wa wilaya, mpe taarifa, mwende kwenye hicho kijiji Jumatano mweke kikao, kijiji kiseme kinawakabidhi wapi eneo lao.
Sawa mheshimiwa.
Alafu baada ya pale unahakikisha unapima kuwakabidhi wakiwa na nyaraka, ili baadaye kesho asije tena mtu mwingine akawanyang'anya.
Sawa.
Mzee, mambo haya yanaisha mwezi huu. Mwezi huu nafanya ziara Monduli. Nikisimama tena mwananchi kama huyo akanyanyua mkono hakuna kilichofanyika, hatutaelewana.
Nimepokea mheshimiwa.
Haya bana. Haya jamani, naomba sasa tusikizane jambo moja. Mwanzoni hapa yalitoka maoni. Yalitoka nini? Na maoni yalikuwa ni maelekezo. Na watu waliotoa maoni sio mimi. Nyinyi mlitoa maoni. Kwa hali ilivyo sasa hivi, mama umeuza kiti? Akipo hapo. Hebu huyo mzee ana fimbo hapo, naomba mpe microphone. Hapo hapo Mamangu rudi ukae pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwache tu hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuja katika mkoa huu wa Arusha. Mimi naitwa Yohana Mazurunge. Tangia juzi nilileta barua katika ofisi yako tukufu. Tumepaswa sana kukuombea kwa sababu mambo yanayofanyika katika mji wa Arusha ni magumu, ni makubwa na ya wizi wa hali ya juu. Swala langu ambalo ni na mambo makuu mawili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, endapo utalipokea na kulitekeleza, kama mimi unavyoniona ni mlemavu wa macho. Jambo langu nileta barua kwa ajili ya kunisupport na ya kuomba ombi langu ya kunisapoti katika ujenzi wa nyumba yangu, maana ninapoishi ni nyumba za kupanga, ninahitaji sapoti yako ndugu mheshimiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tunahangaika mimi na familia yangu kuhusiana na shamba la kulima kwa ajili ya mazao ya nyumbani. Ninaomba msaada wako, maana nilikuja tarehe 25 sikukukuta na tarehe 30 naambiwa nije Alhamisi, lakini nimekuwa nikija hivyo sikupati.
Ndio maana juzi nikaleta barua yangu jioni, nikaambiwa hujaingia, nikaiacha pale ofisini. Jana ndio nikaja tena nikaambiwa kwamba ipo ofisini na tunakuomba uje saa 1. Tangia saa 1 niko hapa, naomba mheshimiwa unisaidie katika hili. Asante.
Awe kumbe una mgogoro, nataka msaada. Sasa leo hapa tunahangaikia migogoro. Hapa napambana kwanza na watu waliodhulumiwa. Kwa hiyo lakini pia msaidieni huyo mzee muone kama kuna kitu cha kumsupport. Alani huyo kakaangu hapo ambao ni mlemavu wa macho. Mchangieni hata kwenye ujenzi hata. Toa na hela yako, sio unaitika tu haya. Na wewe si unalipwa. Sasa tukubaliane. Hapa tulipo kaa basi kakangu. Nimekuomba ukae. Haya mzee, kuna support hapa imepatikana 100,000 hapa ya nauli kwanza. Kakaangu ameweza kuongea sasa hivi. Hai hapa. Mungu akubariki. Msaidie asarudi hapo. Jamani, naomba jambo moja. Ukweli usiopingika. Hata kama ni muujiza wa namna gani, mtu pekee anaweza kufanya hii kazi kaisha sasa hivi. Amebaki Mungu tu. Yaani hapa tulipofikia hapa, kwa sababu huku nyuma hakuna hata mtu mmoja maskini aliyeongea. Na kuna watu bado wako kwenye mabanda kule. Sasa mkifanya hivyo, niwaombe jambo moja. Watu wa mambo ya ardhi tu. Haya. Mkifanya hivyo jamani, uvumilivu kweli, maumivu kweli tunayo, lakini kwa muda tulionao hapa tutadanganyana. Wangapi wanataka tuongeze siku ya kesho? Ngoja basi nimuombe kwanza mwanasheria wetu wa chapter ya Arusha kama anaweza akatusaidia.
Mheshimiwa, ila kwangu limetokea lina hata mwezi. Naomba nisaidie baba.
Kila mtu aliyoko hapa na shida.
Halina hata mwezi na liko wazi baba. Naomba nisaidie Makonda.
Kila mtu aliyoko hapa na shida jamani. Tukifanya hivyo tutakosea. Alafu mwenyewe niwaambie kitu kimoja. Unafikiri mimi nafurahi kuwaona mnahangaika hivi? Mwenyekiti wetu wa chapter ya sheria yuko wapi? Nani wa Arusha?
Wale dakika 2 waondoke. Alafu kuna kundi la Tanzanite One. Hao ndio makundi makubwa matatu ambayo yaliyoko hapa.
Jamani, naomba jambo moja. Naomba jambo moja. Hapo mliposimama hapo hata mnaharibu kazi. Naomba jambo kwanza tuwapigie makofi wanasheria wetu jamani.